Ni sahihi kwamba ameachiwa kwa dhamana na Lissu ameachiwa kwa dhamana na Lema naye ameachiwa kwa dhamana,
Ndio. Ndio.
na tunaendelea kupambana na wengine ambao viongozi wetu wa wilaya na kata ambao walikuwa wamekamatwa, nao naamini usiku watapata dhamana.
Ndio. Kuna pengine kwa taarifa ambazo mnazo Chadema, ni wangapi hadi sasa ambao mmethibitisha kwamba walikuwa wamekamatwa na wangapi wameshaachiwa kwa dhamana mpaka sasa?
Of course mpaka mida ya saa 9 mchana
Ndio.
walikuwa 14, lakini waliendelea kukamatwa na kupelekwa vituoni, na kwa kweli wanachama ni wengi waliokamatwa. Kwa kweli mpaka sasa hivi siwezi nikapata idadi kamili ya mimi kama wakili, lakini nitakuwa nafahamu kwamba viongozi wetu wa ngazi ya kata na wilaya watakuwa na majibu kamili, lakini so far ni kwa roughly ni zaidi ya wanachama 30,000 kwa sababu Central wako zaidi ya 14 ambao wamekamatwa baada ya wale 14 wengine ambao walitajwa na jeshi la polisi.
Zaidi.
Yes. Kwa idadi hiyo kwa haraka haraka siwezi nikatoa specific, nikawa na specific number.
Kwa hiyo ni zaidi ya 30.
Ni zaidi ya 30.
Na pengine kuna taarifa kwamba mwenyekiti amegoma kuondoka kituoni akishinikiza na wengine waachiwe. Ukweli wa hili ukoje?
Itakuwa ni sahihi, hawezi kuondoka peke yake bila wengine kutoka.
Kwa hiyo yupo kituoni mpaka sasa.
Yuko kituoni Oysterbay hapo, hajaenda hata nyumbani.
Okay. Pengine wewe ni wakili wa Chadema, unaweza ukatupa uzoefu wako, changamoto au ugumu uliopitia kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wameachiwa kwa dhamana wanaachiwa au wanapewa hiyo dhamana yao?
Changamoto ni sema tu namna ya coordination ambayo inafanyika, kwa sababu wanaweza wakakamata labda wanachama Temeke, wakimkamata Temeke wanaenda kumhifadhi Mbweni, mwingine wanampeleka Central. Sasa utoke Mbweni uende Central uende Temeke kidogo inakuwa, uende labda Oysterbay kidogo inakuwa shida. Kwa changamoto ni hiyo.
Kwa tafsiri hiyo unamaanisha kesho kazi tena inaendelea ya kuhakikisha wanachama walibaki.
Yeah, wasipitoka tusipofanikiwa leo usiku, kesho lazima tukawatoe. Kazi itaendelea kwa uzuri zamani alikuwa.
Okay. Nakushukuru sana wakili.
Asante sana.